Mmoja naye aliulizwa kwenye mhadhara, aliulizwa hivi, alisema nyinyi Waislamu mnasema Mungu wenu ni mmoja, lakini kwenye Qur'an, Mkristo huyo anatoa aya, Mungu anasema Rabbul, Mungu wenu anasema Rabbul mashariq wal magharib. Mnaona hapa, yani Mola wa mashariki na Mola wa magharibi, wangapi hao? Kwa hivyo dini ya Muhammad ina Mola ngapi? Wawili. Baadaye matuambia Mola wenu mmoja, nyinyi Waislamu sio kweli, waongo, sio dini hii. Basi wale Waislamu ambao hawasomi Qur'ani wakaanza kubabaika. Hata yule shekhe ambaye alikuwa anatoa haya mawaidha akababaika, anapo Rabbul mashariq wal magharib, Mola wa mashariki na Mola wa wangapi? Basi unaambiwa alitoka kijana mmoja pembeni huku anakuja kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala, akasema sio kweli, mnatafasiri sivyo. Akasema Rabbul mashariq wal magharib, Mola anayemiliki mashariki na pia vile vile anamiliki magharibi. Kwa hivyo anayemiliki upande huu wa mashariki na anayemiliki upande huu wa magharibi ni wangapi? Ni mmoja tu, yani mmiliki mmoja tu. Kwa hivyo si kweli, mnaitafsiri vibaya. Lakini kwa kuwa wenyewe hatuisomi tunapata changamoto, tunababaika. Mmoja akawakuta watu hataki kuswali Waislamu, akaambia nyewe Waislamu mmekatazwa msiswali. Mungu anasema aqimu swalata, simamisheni sala. Baadaye akawauliza, kwa mfano gari zinapita hapa, baadaye mkaambiwa simamisheni gari, maana yake nini? Zisimame au ziendelee? Zisimame. Sasa Mungu anasema simamisheni swala, yani kama ulikuwa una swali kuanzia sasa simamisheni. Yani anatafsiri anavyotaka mwenyewe, si ndio? Akasema Waislamu walivyokuwa wanaendelea kuswali, Mungu akawagomba, fawailun lilmusallin, fawailun lilmusallin, ole wao wenye kusali. Anauliza, ukiambiwa ole wao wenye kuswali, hapa unapongezwa au unagombwa? Unagombwa. Yani wanaogomba wanaoswali usifanyeje? Basi walipatikana vijana tele wakaacha kuswali. Kwa nini? Hatuisomi Qur'an. Ndio watu tukasema yule mwanamke ambaye alikuwa hazungumzi isipokuwa Qur'an, alikuwa anaifahamu mpaka na maana zake. Leo wanawake zetu sisi hapa duniani Qur'an hawasomi, angalia sasa wanapata changamoto hizi. Kwa hivyo kila mwanamke anatakiwa walau aanze kujisomea Qur'ani, tena ujue na maana, ujue na maana zake, ili uweze kujua hapa Mungu anasemaje, hapa hivi, na uweze kumtetea Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema yoyote ambaye atamtetea basi na yeye atapata utetezi, atapata utetezi wa Allah subhanahu wa ta'ala.